Oya. Usianguke. Miguu ikuumi.
Ah, ni meno tu. Yaani meno inaniuma alafu ina pause kidogo, so ni meno pause.
Acha ufala.
Tembea hadi Chokoro. Hii for what reason? Like, tunatembea tu kama ni peer pressure. Apparently mama aliona watu wakitembea Facebook, WhatsApp, sijui wapi.
Hebu tuone umevaa nini?
Leo ni busy man. Hiyo ndio hapo hivyo. Unaambiaje Sili?
After a very long walk, wamekuja cool down na hawa hapa hivi.
Aha. Aha.
Vitu baridi baridi.
Aha.
Watu wasikie fiti.
Eh, nayo nayo.
So anytime pia ukitoka walk yako, you have a long day, unaweza kuja cool down hapa hivi. KIU Ice Cream iko located Mastermind Stage.
Sio. Aha. Siogope.
Usiogope.
Nayo nayo tumeoka.
Bei ni ya common mwananchi.
Ya common man. Bei ngapi? Bei ngapi?
Sasa 200 inaweza nunua shamba. Leta hapo hiyo 200.
Unanunua hapa ya 200 manze iko on, si ndio? Na ni tamu sana by the way. Eh. Nashukuru sana Master.
Wazi jo.
Bye.
Tumeshukuru sana Mwatch Vidadi hapa hivi tumewalk. Bob Marley amekubali ice cream, si ndio?
Eh, unafaa mwende hapo Mastermind manzi, ile hiyo ice cream msikie fiti kabisa. You should support our brother.
KIU Ice Cream, si ndio?
Yeah.
Continue watching, subscribe. Tunashukuru. Adios muchachos.
Bye guys.
Adios muchachos. Bye. See ya.
Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
inakuwaje?
Ishakuwa manze.
Mko fiti?
Tuko ital.
Tuko best.
Ami niko poa.
Aha.
Tunasemanga God siku zote.
Kabisa jo.
Kupatana hapa si kupenda kwetu, si ndio? Ni favor ya God na grace yake, si ndio?
Kweli.
Otherwise, umekuwaje wadi mzee?
Mi niko fiti manze, karibu kwa Jokes za Kibuda. Hapa tunaipiga inakwenda. Tunaiguza inaguzika.
Guzika.
Tunaionja tunaipika ina nayo nayo, si ndio?
Onjeka. Pikika.
Karibu tena to another episode of Jokes za Kibuda.
Kabisa.
Tuna appreciate uko hapa hivi na tunajua utaendelea kusubscribe, finya hiyo notification uko unapata full time dose ya Jokes za Kibuda manze.
Bana jo.
Wiki yangu imekuwa ital, siwezi complain, imekuwa shava. Ilikuwa Father's Day. Wale mabuda tumeenjoy. Hadi baba yangu nilipata amefunga shop, so ndo maana sijanyoa leo.
So unasema wale mabuda mmeenjoy. We kivyako pande yako. Mbona unaongelea in general? We kipande yako.
Wewe sema pande yako.
Pande yangu mimi junior aliniwish happy. Karibu niseme happy Valentine's.
Mjunior. Ndugu yangu.
Hey, buda. Uko kwa mapenzi tu.
Aliniwish
Naonekana kuna mtu anamkoroga.
Bana, nimeona.
Aliniwish happy Father's Day. Na ilikuwa ital. Kenya ilikuwa inanikatia manze, mimi nacheki pia mademo wanadai gift za Father's Day.
Oh, utakanga tu gift tu wala.
Walai, hadi hao mapasta wa Catholic wanadai gift bado.
Tubaye.
Oh, ndio ni mafadha.
Lakini hao unajua hao tu ni kaa sisi, si ndio?
Acha ufala.
Tukaribishe guest wewe.
Kasisi.
Tukaribishe guest.
Mbaya.
Karibu mzee.
Shukran manze.
Uza jibonga, karibu.
Karibu jo, karibu kwa Jokes za Kibuda jo, feel at home manze.
Shukran sana.
Karibu introduction, unaitwa nani, unatoka wapi, unafanya nini, uko na miaka ngapi, uko na kura, uko
Unafanya nini?
Niko kadi.
Umeoa?
Hiyo ndio muhimu
uko kadi
Very nice.
kwa hii masaa.
nayo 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 nayo.
Kwa hii masaa hiyo ndio muhimu.
Venye very nice, very nice.
Niko kadi. Naitwa Silver ama Sili. Mtaani pale Emba.
Emba pesa.
Mukuru kwa Njenga. Huko ndo nimetoka.
Karibu kwa show manze.
Na mimi ni businessman.
Kweli.
Sharp boy.
Hiyo naweza sema.
Shaboy.
Sharp boys manze.
Sharp boy siku zote.
Sharp Emba siku zote. Unasema unaitwa Silver.
33.
Eh?
33.
33.
33, yeah.
Emba do.
Embadu.
Emba pesa.
Wazee sasa hiyo wataanza kusema tunaleta watu wa Emba.
Ola,
Sasa next
Emba pesa.
watu wa ghetto.
week tunaleta watu wa West.
West hakuna kazi. Wangapi wamekuja kwa show?
Ni wa kuhesabika jo. Sana sana West ni madem.
By the way, wengi ni mademu wallahi.
Sasa unaona. Na basi unajua ukisema hivyo unaanza kufikiria ile story ya usikaze ile story zinakuwa huko Murang'a.
Gani hizo? Za kuchop.
Ati wanaume hakuna shughuli. So nashinda pia West.
Ni watu hiyo story inakuwaga true.
Yuko kasi superstition pia.
Murang'a unajua saa unapata ni ile design wanapenda tei.
Wanapenda tei sana.
So unapata mamokoro wanakushinda wamecomplain. Umseme kuja akiwa amelewa, saa kuna vile abla shughulikia mama yake jani.
Ako machuo.
injini ya amuki.
Yamki.
So unapata wanashindanga tu wamelia.
Nasikiaga hiyo story.
La bado apart from hata yote kuna history unapataga unachikiwa wanakuwaga business like wise like unacheki ni waru, macabbage, macarrots, unacheki.
Wanafikiria tu waru.
So umse ile time yenye kichele ama job imeenda down, haizi do anything. Ama tu time yake, full time yake ni kwa job.
Shughuli.
Yeah, ni job tu hadi ashasauli kama ako na mama.
Hao ni wale wachache sasa. Hao ni wale wachache.
Ko tu sawa. Mimi nimekuwa fiti, weekend yangu imekuwa poa. Jana ndo akatoika alinibamba nikitoka kwa mlango ja. Ones, happy Father's Day. Ndio mtoto aniambia nini?
Alikuishi.
Bana.
Ulikuwa unadu?
Hiyo swali, hiyo swali.
Yaani mtu yeye alikuishi.
Wale alikuja mbio. Ones, happy Father.
I think ni mtoi tunaweza understand.
Kwanza hadi nikakanga.
Unajua maybe alithink ni kaa Christmas, ni kaa any other day.
Nikaka nichukulia ni kama holiday fulani hivi.
Angejua watu wako kwa magoti.
Ati happy Mashujaa Day.
Angejua watu wako kwa magoti.
Unajua pia na depend huyu mtu hiyo story alisikia wapi. So vile alichukulia.
Oh.
Vile alichukulia pia na depend.
Hadi vile nupenda gato hii, so wadhani ngile love mi wapea nikaa niko na mkidi.
So nikawa ni buda yao yani.
Ya wanichukulia hiyo. So hata nikifika kwa stairs wanakujanga mbio.
Shida ni ndevu sasa.
Lakini unajua pia mtoi, ukiona mtoi wa jirani amekuja kukuish happy Father's Day, kuna venye maybe ushaipatikana kwa nyumba yao.
Shida ni ndevu. Ah, true story, true story, true story.
Si ndio?
Unanirushia ngori story
Si
Yeah.
yako
So anakuangalia kaa buda.
ngori, najua story ni yako.
Kuna maybe kuna single mama hapo hivyo, kuna jirani.
Najua story ni yako lakini sasa huwezi nizuia kufikiria.
Jirani unaweza comment. Oh.
Hapa tulibambika sana nikakajenga kinde. Kutu sawa.
Jioni unapeleka shopping.
Ya Ringos.
Azin kalilibamba jo, kananitambua.
Kweli.
Yeah.
Muhimu, muhimu.
Kiubuda.
Bana jo.
Venye inafaa hata sisi tunatambua mafans wetu mbaya.
Kweli.
Silver, umesema wewe ni entrepreneur. Tuingie kwa shughuli unapiga. Unapiga shughuli gani master?
Mimi napiga shughuli mingi maze.
Shughuli ni mob.
Shughuli ni mingi.
Masaa ndio kidogo.
Masaa ndio kidogo.
Juu pia kumpata itakuwa rahisi.
Hii Kanairo, muulize. Hii Kanairo ukipiga shughuli moja ndugu yangu, kidogo naona ni kama unaweza angalia nyuma ID.
Walai, unaweza rudi oje.
True.
Alafu na tukiangalia pia mali huyu jamaa ametufinya kwa kona mzee.
Ametuweka.
So far saa hii ile shughuli napiga yenye imefanya nikakuja hapa. Sasa napiga shughuli ya ice cream.
Unauza ice cream?
Nauza ice cream.
Kuna hii verse ya Meja anasema ati yeye ni ule msee
Tuko
Neza uza ice ka kuna mvua.
sasa ni wewe sasa.
so umecheki hii weather na bado kuna watu wanafika.
Na ulali njaa. Na ulali njaa.
Mbona nilale njaa ndugu yangu? Sagoda kikuamusha hawezi kuacha pia dozi we.
Nice one. Tunafaa tupige vlog hapo hivyo kwa ice cream.
Come any day and time.
Tutatembea.
Aya, hata mnaweza kuja ni wa host tupige show moja huko.
Tutembee hapo hivyo.
Si ndio?
Si ndio?
Naisaidia.
Ni base fiti sana.
So hiyo ndio shughuli unapiga huko mtaani.
Hiyo ndio shughuli sasa inapiga.
Area ya Emba.
Inajiita KIU Ice Cream.
Q.
KIU Ice Cream.
Q last.
Hata ukiingia pale TikTok, Instagram, FB, KIU Ice Cream.
Uko na unapiga delivery across the country.
Delivery Tunapiga. Across the country.
Nataka kusikia across the country. So mtu ako Narok ameitisha ice cream saa hii.
Tunapiga. Siaitishe ndugu yangu.
Inafika ikiwa tu baridi.
Si ndio?
Iko sawa.
Tubahatishi.
Walai.
Tuko serious hiyo design.
Nitajaribu hiyo ice cream and then nikuje nipige testament.
Kuja, kuja. Any day, anytime you're welcome.
Na hapo hivyo ma challenge ni kaa gani? Isipokuwa mvua na baridi.
Challenge ni most. Challenge ni most. Nikiongelelea challenge imetutandika recently. Ama buda pia hataki kuona vijana wakigrow. Hivyo ndio tunaweza sema.
Ma millennials.
Ama millennials pia hataki kuona sisi, hata kama mimi ni millennial. Lakini si unajua kuna hao millennial wenye miaka imesonga sana.
Kuna wale masini, wale kuna video fulani niliona.
Thank you. Senior millennials. Wako na upuzi mbaya.
Unaweza tuelezea nini ili happen bro? So mimi niliacha umeshatengeneza kila kitu. Setup ilikuwa moja deadly bro.
Mbaya.
Hadi nikajiuliza, hey, huni sili najua. Hadi naingia kwa page ni confirm. Issue ilikuwa nini ndio mtoke hapo?
So tulikuwa tumepiga setup moja fiti pale karibu na Mwindi Mweusi. But sasa wajonga story tuna biz. So shop yangu haikuwa big, ilikuwa tu less. Lakini sasa kuna jirani yangu hapo.
Yeye anapiga a totally different biz na yenye mimi napiga. Unacheki? Lakini sasa ikakuwa kuna mabati nilikuwa nimechoma hapo hivyo nje. Like ka partition tu kiasi. Alafu so unajua shop yangu ilikuwa ndogo, so siwezi weka viti ndani. Keka kiti moja, bench moja big hapo nje.
Yeah, wase wa kumedi hapo.
So alafu hiyo mabati iko tu hapo kwa background. Ukikatua hapo hivyo background hiyo nini na fiti sana. Alafu imepigwa graffiti.
Nilicheki.
So kwa hiyo partition nyuma yake ndo msee ako na shop. Unajua building inakaa hivi.
Kweli.
Sasa gate iko hii side. So msee anaanza zile za ati, unajuaje? Kwanza hakuni approach directly. Alienda akani report kwa management. Wacheki, akaenda akaripot akasema, kuna kijana amefungua shop pale. Huyu kijana amenizuia makastoma wanioni. Sasa mimi kidogo kidogo.
Yeye alikuwa anauza nini?
Anauza cereal bana.
Cereal na ice cream zinaingiliana wapi?
Sasa huyo jamaa anataka kukula.
Anauza ndengu mtu wangu.
Anauza cereal, huyo jamaa ni kaa anadai kukulia biashara jo. Huyo ni serial killer huyo.
Hapa ojo amesahau.
Bas.
Serial killer.
Huyu ni serial killer.
Sasa amesahau, job yako ni ice cream. Yaani uza cereals.
Maze,
Zinaingiliana wapi? Si ako na customer wake, huko na wako wa ice cream.
So anasema juu gate iko hii side, ati sasa wale watu kwa ye target yake ni wale wasa wanatokea kwa hii gate. Nikamuuliza aje, watu wanatokea kwa hii gate na watu wanapita kwa rodi ni wagani wengi? Ati hapana, mi target yangu ni ase, so kuna vile unanizuia. So tukasumbuana sumbuana hapo. Hiyo management ilikuwa nataka ning'oe hiyo nini. Mimi napiga hesabu ile do nimetumia hapo hivyo, kwanza graffiti ipigwe ni do mingi, unacheki.
Ni kibao.
Nilicheki.
Mimi nikaamua stoi. Sasa nikaamua tu kukuara stoi. Tukasumbuana sumbuana nao. Sasa ikakuanga ni kama niko na kesi daily. Daily uko tu na kesi mpya nini nini. Ikafika mahali nikaona nimechoka na ase. Nikamwacha nikate hiyo mabati, nikate quarter. Nikakata. Kukata nikazitoa, kuna mokoro fulani ndio mwenyewe building. Mokoro akakam. Tukachapiana naye akaniambia instead ya kusumbua na hapo nitoe hizo mabati nizieke, kuna stairs fulani kwa hapo hivyo karibu, nizipigie hapo, alafu kana nataka kupiga graffiti naweza fanya nini?
Piga.
Si nikazieka hapo. So kuzieka hapo kumbe kuna mwingine pia naona huyu hapana. So ikakuwa hiyo place wenye kuna building most, alafu wanatumia gate moja. So ikakuwa ni kama hao wasio hapo hivyo wako tu na ufalafala mingi. Ikakuwa kuna mwingine ameona hivyo akasikia hivyo tena akaenda akaripot saa kwa mwingine sasa, kwa landlord mwingine. Unacheki? So ikakuwa alafu nasikia kama landlord na kimoja. So wakaenda wakachapiana, wakaanza kuniambia ati wewe sasa mahali imefika, acha tu tukuandikia notice. Na mimi juu nilikuwa nishachoka, nikamwambia aje sikuje.
Msikam.
Sasa buda, hiyo cost yote ilikunywa hivyo hapa.
Aya, unauliza.
So ilibidi urebuild tena.
Kurebuild ama kuhama bro.
Si ni kuhama. Tena unaenda kustart fresh.
So najua
Na huyu jamaa ye kazi yake ni kuchop rice, chop rice, yani kuuza rice.
ilikuwa my first month hapo hivyo
Yani si atuuzie Ruto basi kana anauza marais.
na ndengu. Jamani fala.
Kuna ujinga. Au huyo jamaa ataiona amani. Aiswe, acha tuseme hivyo.
So imagine my first month kukaa kwa hiyo keja ilikuwanga April, lakini April nilikuwanga na kesi kazi zimefuatana back to back. Ikafikanga ilikuwanga tarehe 28 sasa nikiwaambia pia mimi nimechoka na nyinyi. Kani kwama pia naweza ondokea.
Naondokea.
So wakaamua kuniandikia notice tarehe 28 April. So na contract yangu na wao, ile agreement tulisign ni ukiandikiwa notice ni 1 month unang'oka.
One month notice.
So si notice yangu ilikuwa nasoma mpaka May 27. So kitu funny hapa kwa hii story ni tangu niandikiwe notice tarehe 28 April mpaka tarehe 27 May sikuwahi kuwa na kesi.
So wali notice. Okay.
So me, according to me, I think kitu walikuwa wanadai waliachieve. Mi ning'okea hapo.
Juu before niandikiwe hii notice nilikuwa na kesi karibu
Hawa walikuwa tu na wivu.
Oh, in short hawakuwa wanakudai hapo.
daily.
That's all waligang hapo utoke.
Waliona ni kama unauza ice cream sana.
Ebu
Alafu I think walifeel pia ai wananunua kuli ice cream.
Na wale walikuwa wananunua au?
Kula ndengu bro.
Sili nina swali. Makastoma sasa wako ni kina nani?
My youth man.
So unacheki. I think hii inaweza kuilichangia, si ndio?
I think pia walifeel my youth man ni threat.
Threat.
Wacheki.
Waliona ni revolution. Juu hapo unge expand hadi hizi za marais madengu ungechukua.
Wasiwasi. Hata ungechukua.
My youth man ndio walikuwa makastoma wengi. Lakini pia siwezi kataa kuna mabuda walikuwa na kam na mkoro walikuwa na kam.
Alafu unajua pia wapige hesabu, sawa? Kama biezi yako inavutia wasee. Unajua pia inauza hii. Juu watasema pale ile base ya ice cream hapo kando kuna mtu anauza madengu.
Endeni.
Bas.
Hawajui.
Kuna mtu anauza manjugu. Si ni hivyo tu.
Lakini sasa hivyo ndo kulienda.
So ukienda ukaanza fresh
Hey, nikama hiyo tarehe 27 May. Lakini buda kabla saa nihame kutafuta keja mzee, kupata shop ya biz ni
Ni noma.
ni kazi.
noma.
Kwa hiyo inakuanga rahisi.
Kwanza Imara.
Mimi najua inakuanga, mimi najua imara. Inakuanga rahisi kama una do. Kama una do utaona vacant, vacant, vacant.
Mama can't move. Acha ndio ikaa.
Kama uko na do haupatangi walai.
Haupati.
Nilitafuta shop mzee karibu wiki 3 haipatikani. Juu after waliniandikia notice nilijua tu hapa hivi saa ni kwanza tu kutafuta shop. So by the time na move out niko na mahali naenda naingi.
Ingia.
So nikaanza kutafuta shop. Mzee wiki 3 shop ipatikane. Hiyo wiki ya 4 kuna mahali nilipata shop, but sasa
Imejificha.
imejificha. Unasikia hapo hivyo nini unajua Takbir?
Hapa kwa wholesale.
The other side sasa. Hizo buildings.
Hiyo ni kachuo.
So unajua alafu nikachoma, alafu mbele sima vibanda zimefunika. Alafu na tunataka hizi shop zinatakikana mahali hata msee akiwa tu ana pass,
Ina meta meta.
Place open yani.
place open. Nikapata hapo hivyo lakini nikachorea. So nikakuja nikapata hiyo shop. So hiyo shop nilipata hapo hivyo Mastermind. Msee mwenye alikuwa hapo ndani hakuwa ame move out. Vitu zake bado zilikuwa ndani, but sasa ile tu nichapua, hapa hivi kuna vacant. Tukaisha tukachapiana na mwenyewe nini nini. Tuka control mambo. Ikakuwa ule mwenye alikuwa ndani sasa nini yake ilikuwa imeisha. Akatoa vitu zake.
Notice pia yake iliisha.
Ni vitu zake tu alikuwa anatoa peke yake. Mimi nikaingia.
Na kwa hii situation ni umelearn nini kwa hiyo situation?
Kitu nimelearn. We jua you are on your own.
Ni wewe peke yako.
Ni peke yako.
Si kila mtu anakutakia.
Si kila mtu anakutakia. Alafu kitu kingine naweza ambia tu wasee, ama tu mtu yote mwenye anaweza kuwa maybe ameface challenge kaa hiyo, ama unaweza face tu anytime, like kuwa tu ready for anything, alafu kuwa tu strong kwa kitu yote yenye inakam. Unacheki? Juu hakunaga kitu rahisi. Kila kitu ni kurisk. Na ile time yenye una feel like ni kama umefinyiliwa chini, usikae chini.
Rise.
Rise mzee.
Juu najua watu wengi hadi mimi ningekuwa kwa hiyo situation ningesema hizi rise ikae.
Juu mimi nikipiga ile hesabu ya ile do nilitumia hapo, sidhani kama ningekuwa tu mrahisi kaa ningefikiria tena kuanza hii shughuli.
Kurudi tena.
Tena kuwa tena.
Azi, ningechorea.
Juu hiyo hesabu
Juu unapiga hesabu umetumia kitu kama kapaso 4.
Ilikuwa graffiti deadly mzee.
Sawa?
400.
400, umetumia 400.
Iko worth it.
In one month's time, hiyo do haijarudi.
Obviously hujapiga
Unafaa tena uende rebuild.
Hata half, hata quarter. Unaambiwa unafaa utoke hapo. Kwanza nilikuwa nakaa hivi nafikiria hiyo story mazee, nasikia nikaa na chizi.
Sasa hiyo unakuwa kama wale wa Murang'a sasa.
Apige shughuli. Wale naye huwezi.
Unafikiria 400 walai, hiyo ndio mob
Nilikuwa
Hey, man.
mzee.
nasikia na chizi bro.
Uwe. Hiyo hata mentally inakuweka down.
Mbaya, mbaya.
So tena kwenda kurebuild bado ni do ingine.
After kwanza waliniandikianga hiyo notice, nilikaga wiki 2 siendi kwa shop. Sikuwa naenda huko. Juu nakaa hivi najaribu kuimagine ile investment nimepiga hapo. Alafu all of a sudden ikawa imekunywa maji. Nilikuwa naboeka mbaya.
We. No, man.
So huko unafungua.
I think karibu wiki ilikuwa inafunguliwa.
Oh, but wewe huendi hapo.
Lakini mimi siendi hapo.
Karibu wiki moja na nusu.
Noma. So sili, mimi niliachanga tukichezanga naye ball. Kidogo naona umeanza ice cream. By the way, kuna hii story fulani ice cream imeanza kuwa trend ya ice cream. Kuna boys anaitwa Loverich. So unajua Loverich? Nilicheki pia amepiga zake wasee kadhaa. So pia we, hii idea ilitoka wapi ama nini ilikuinspire uanze shughuli?
Ama mnaosha do, sharp boy tuambie.
Yeah, mambo ya sharp boys.
400.
Nosha do ya nani ndugu yangu?
400.
Nosha do ya nani ndugu yangu?
We juu mimi najuanga unacheki biz. Usiwahi fungua biz ati juu yule amefungua biz. Unaweza ona anauza. Lakini yeye pia na mambo zake. We biz fungua juu una risk, si ndio? Ni
Ni kweli, ni
By the
kutake risk pia.
kweli.
way, inakuwaga risk.
Juu 100% mtu mwenye anaenda kuja kwa shop hajatoka mtaa kuja kuchukua ice cream. Maybe alikuwa anaenda stage akaona ice cream.
Ni mapasa buys.
Alikuwa anaenda kubuy credit akaona ice cream. Si ati ametoka kwa nyumba kuja nunua ice cream. Kuna wale macustomer wa daily, lakini kuna ule mwenye ataiona tu, inakaa fit hiyo graffiti. Hii base inakaa fit, aingia hapo chuo. Mama anangoja msee. Kuna swali alikuwa amekuuliza
So wameuliza inspiration ilitoka wapi?
kama ilikuwa passion yako.
So vile nimeanza kusema mi ni businessman. Alafu kwa hii business kitu natafutanga ni hizo opportunity za kufanya shughuli. Unaona? So
Nini ukaona huwezi uza ndengu unini ice cream?
at first hiyo ilikuwa around last year huko. Ndio hiyo trend ya ice cream ilikuwa imeanza, na ilikuwa imeanza na Leverage.
Nakumbuka. Cheki.
So hapo ndio ni inspiration by the iligrow. Alafu nikaona mtaa yetu Emba.
Bidhaa hakuna.
Emba hakuna.
Hakuna hadi moja.
Wacheki, Emba hakukuwa na moja. Na hiyo time Leverage ilikuwa ile ya pale ya Outer Ring.
Hapo umo pia.
Ilikuwa ya Outer Ring?
Nini Kariobangi.
Kwa hiyo roundabout hapo. Hiyo ndio ilikuwa peke yake. So nikamwacha ni visit hiyo area. Kuvisit. Alafu unajua kitu ingine ukitafuta opportunity ya biz, pia si mayouth man, angalia tunapenda nini. Tunapenda vitu kama hizo.
Kweli.
Uende tu area deadly. Wacheki, ujibambe no. Na utoke upige wanjapi zako mbili tatu kwa umeondokea.
Toke na idea.
Alafu pia ukiwa na mabeshte maybe unaweza fika huko. Ukiwa na mama wako pia unaweza taka kumfurahisha.
Ni form.
Na hizo ndio vitu mademu wanapenda kwa kitu ingine. So nikafika huko hivyo last year, nikaenda nikacheki vile wanapiga operation zao nini, nikabuy the idea. So kuna do nilikuwa nayo hapo, but haikuwa inatosha. So nikaamua acha tuvuke mwaka kwanza, alafu after hapo hivyo ndo nipange mambo ya, na hivyo ndo ikakua.
Yako.
Nayo nayo.
Sawa.
So wewe ulienda ukabuy ice cream na ukabuy idea. Si kama unaweza unakula tu motura, si ufungue tu chuo ya motura mzee.
Labda ka area yenye yako hakuna, anaweza
Yeah.
You see?
seti.
Anaweza seti motura.
Lakini ziko kila mahali. Unajua pipe huwezi lala njaa.
Huwezi lala nje.
Wapi huwezi lala nje?
Pipe. Kitoka ndo hizi hapa.
Pipe nayo ni ukweli. Alafu unajua nilisikia Pipe kuna jiko haijazima tangu 2015 hizo za chapo.
Wala.
Unajua kitu kuna msee fulani aliniambia, na msee aliniambia.
Wala ni ukweli unajua?
Msee aliniambia ni msee wa West. Wala.
Ati kuna jiko haijazima tangu 2015.
Kuna jiko tu inapika chapo daily. Inaongezwa tu makaa.
Sasa acha tu nikuulize. Sasa usione unaishi Pipe? Economy ya Pipe inaraniwa na
Chapati.
Okay, mostly si ni Wakamba, chapos.
chapo.
Huwezi
Juu sidhani kama kuna hizo flat ukishuka chini, sidhani kama kuna yenyewe na msee wa chapo hapo.
Ukirusha mawe lazima utagonga mtu wa chapo.
Na itakuwa mbaya.
mahali popote tunaona tu umbrella.
Yeah.
Na mzee, alafu nimeona siku hizi ni kama wa Burundi wameanza kutake over ama ni ya Rwanda.
Wallahi jo.
Wanaleta mangumu.
Sema chapo.
Alafu chapo zao ni big mzee.
Chapo?
Zile big zile.
Zile wanauzaje 40?
Mbaula.
20.
Mbaula. But chapo lakini na ikishapoa.
Ni mawe.
Utapenda.
Ile nataka tu ikiwa moto.
Nayo nayo.
But ni place fiti, ni place affordable. Ukitoka nje nyanya, kitunguu, nini, uendi mbali.
Hapo tu chini kwa geti yako tu hapo kando.
Ni place tu iko tu sawa. Unajua pia nayo, unajua nayo hiyo kupeanga a story to tell one day siku vitu zitaifunguka. Unacheki? Ni poa ku create story yako.
Wewe ushaifikiria kuinvest pipeline?
Kweli kweli.
Eh? Kila kitu iko huko bro, nini hakuna?
Ushaifikiria kuinvest? Si ndio?
Already kana ishi huko asha invest huko. Unaona kuna caretaker na kula do yake na landlord pia asha invest huko.
Yeah, landlord pia.
Wallahi tena si uongo.
Na wao Maburundi wanakula za chapo.
Ejo, to be honest, acha tubonge kwanza hii area. Hii area bro, acha tuseme sidhani ama kuna kitu yuzi pale.
Kila kitu.
I swear kila kitu iko.
Kila kitu.
Nini iko?
Pipe ni economic activity. Ni kaa Eastleigh sasa.
24/7 mtu wangu, wallahi.
Isili kuna venye pia Isili, kuna venye pia pipe iko juu ya Isili kidogo.
Wasema pipe ni Eastleigh haijaomoka. Walai.
Ni vile unajua sasa huko
Huko ana deal na do mingi, do kubwa kubwa.
Isili wana deal, Isili wana
Au na
Pipe ana deal
deal na
mabulky nini items.
na do
lakini sasa unajua pipe kuna tu share wana deal na.
Kuna makina mawariongo, unajua wariongo?
Hiyo ndo nini tena bro?
Ujui buda?
U nani?
Ati wa?
Ujui?
Oh, nani wewe?
Wa, una.
Wariongo ni nini?
Buda we nani?
Ah, labda naijua na jina ingine. So
Hainaga jina ingine, hiyo ndo
Hainanga jina ingine.
unajua Sheng ni diverse.
jina bro.
Hizi sheng.
Haina jina ingine, hiyo ndo jina.
Ama ni nini hiyo?
Unajua sili.
Sasa hata tukwambiaje Wariongo nini?
Sili. Sili.
Wewe fanya hivi, wewe kama mtaa.
Sili. Toka nianze kudila mse wa kukaa napitianga shida.
Wewe fanya hivi, wewe kama mtaa tukuonyeshe hiyo kitu.
So inaitwa Waringuchi ama
Wariongo. Ujuaje Wariongo bro?
Wariongo vitu zingine waga fiti sana.
ni nini? Unajua kuna mtu pia hapo nje ajui.
Yeah?
Oche kizi manyama fulani upika ngona kinini.
Kwa kikarai. Wachi kikarai ama pan. Wameseti tu hapo.
Kipande.
Alafu sasa
Hizo nyama zinuka udu.
sikia huyu.
Mimi
Wewe likaa kuna msee. Wewe ulienda kwa msee.
Kwa zingine niliona hadi zile kwa maviazi hapo kando.
Ai, nicheze tu na mtura. Nicheze tu na mtura.
Unajua pia mtura mzee ina depend pia unacheza kwa nani.
Unakula wapi?
Huwezi kula tu mtura kwa kila mtu ndugu
Ai, ja, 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 ja.
Lakini kuna pesa
yangu.
Ja, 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 ja.
alinipeleka bro. Tulikulanga so ngapi?
O jamaa.
Area gani? Area gani?
I think hapo Kobil hapo.
Area hapo Kobil hapo.
Kobil. Wewe umejaribu
Kuna jamaa anaitwa Jones Kase. Huyo jamaa ako na hadi certificate ya the best mutura in East and Central Africa.
Wala hadi usikie ameiseti.
Hadi ameipina hapo. Ni yeye kusema. Ushaikula hiyo mutura hiyo base, ndio?
So si after hapa hivyo tuende hivyo mzee.
Tunaweza pitia.
Tuingie hiyo chuo.
Tupitie huko.
Tuingie hiyo chuo.
Bezi fiti za.
Juu mzee ako na cert mzee. Huyu ni mzee ako certified.
Ako certified ule.
Unadhani ni mchezo?
Ule akona QA
Eastern Central Africa.
Tena huyu.
assured, akona QA.
Huyu ni kana kuwaga na share za hapo.
Lakini pia uko na ujinga. Wewe ni pia wake. At Eastern Central Africa.
Ashaanza kumuuza.
Hiyo competition ilikuwa wapi? Mbona hata yuko mahali? Awe waacha bana.
Nishaikaa naye chini nikamuuliza historia. Hadi mimi nilikuwa nafikirianga hiyo biz ya mtura. Lakini nikaona yenyewe mimi nitakula mtura zote man.
Lakini huyu jamaa ameanza biz mob sana.
Ulicheki ile vida fulani ilikuwa na trend?
Mimi kama nikuuza.
Ulicheki ile vida fulani ilikuwa na trend? Kuna tu mtura unacheki yako karol kamoja. Huyu msee, kuna msee alikamkubai, alikuwa na dem yake hapo. Akaenda akauliza huyu msee wa mtura, hii roll mzima unauza ngapi? Huyu msee akamwambia anauza so. Huyu msee akamwambia anauza so.
Nilichekiza.
Alafu akamuuliza
Ilikuwa roll bigi.
ati ya 30 inafika wapi? Tunafika hapa. Kata.
Kati ya
Sasa ni pay ya 70. Siku ile msee alijaa. Ameshikia msee kisu.
Alijam.
Wala hai.
Anadhani amekuosha, kumbe amejipiga kiboko.
Jua
Ausikia alijaa mzee.
Unajua hiyo mtura ni afadhali hata ukiwa mjanja huwezi enda pale uitishe ya so direct.
Na alikataa kuiuza.
Juu ukitishia so
Kweli.
Unaanza kana mbao mbao.
mbao mbao, ukitishia so
Hata kama unakula so sita, acha ikatwe mbao mbao hadi ifike hiyo
Hata kugonga.
mzee hapo naye si upoteza do walai.
do.
Dunia si uongo.
Si tukienda hapo kanne kanaangukanga.
Ya mwisho tulipiga ngapi?
Ka 450
Hata mimi nikiendaga base ya mtura, ile pesa kidogo niweza kula hapo ni 200.
Wapiga wasikia kata.
Siku sina appetite ya mtura.
Kata.
na kapilipili hapo hivyo.
So mbili.
Pilipili mtu wangu.
Watu wa West hawajui.
Unajua pia pilipili ni muhimu ndugu yangu. Area mtura. Usipokula pilipili wewe shida yako. Huko vitu za utapata nazo huko mbele si hatujui.
Na si base safi, si ndio? Si base clean.
Na lazima iko na giza.
Ifai. Ukiona tu area ati area mtura ni safi, we usikule.
Kama ni safi hiyo anauza punda. Hiyo ni checklist, si ndio? Lazima iko na moshi pia, lazima kuwe kana dogi pia lazima iko inapita mahali hapo.
Moshi. Na mapaka tu zikuwe hapo na ukifanya fanya hivi jo.
Ndo saa msee fulani alikuwa anauliza mbona tu mtura iuzwangi mchana?
Lazima tu iuzwe kukiwa na giza.
Alafu hiyo light kama imewaka ni dim.
Ni dim.
Izeko hivi bright.
Haitaki ati sijui ati mnaonana nini?
Na mwenye anauza hafai kuwa light skin.
Ah.
Kula
Alafu kisu.
mtura ya jamaa mweupe, mtu wangu liliumwa na tumbo.
Acha ujinga.
Liliumwa na tumbo. Hiyo tu area imara, lakini sitataja ni wapi. Liliumwa na tumbo bro.
Walai.
Huyo jamaa alikuwa mweupe. Alafu unajua tena ako na ile umbrella. So ilikuwa tu ni mahali.
So unamaanisha nini?
Motora haifai kuuzwa na
Oje umegusa.
Motora haifai kuuzwa na watu weupe.
Unamaanisha nini?
Unajua nikianza kusema mambo ya weupe na black naweza ona true
Unasema asilia stick kwa kiu.
So unasema ni stick kwa ice cream.
color zako. Unajua watu ma light skin wauza ice cream.
Hizo mavitu makalakala hizo nini? Si unacheki pia yeye.
Makalakala hizo ice cream. Sasa sisi weusi wacha tucheze na waru, dengu, cereal na mutura.
Na mutura hapo Wariongo.
Na umesema wario?
Huyu kijana tunafaa
Wariongo.
Usidharau
tumtembee.
Nishaikula lakini sijui jina.
Wariongo bro.
Hujaikula.
Nishaikula hiyo.
Wallahi.
So
Sasa unajuaje ulikula na ujui jina?
umesema tu pan.
So ulisemanga, okay, ulisemanga ukatiwe nini?
Venye tu umesema pan.
Uziwe nini?
Unajua hapo hivyo kuna kona vitu mingi, kuna koga na hizi throat za mbuzi nini?
Ulimi.
Ulimi. Hata roho zinakuwa zime.
Maini.
Ni roho ama ni moyo? Ni moyo.
Moyo yote tu iko sawa.
Roho na moyo ni maana.
Ah, roho hapana. Bro, roho ni spirit bana.
Wanachoma moyo.
Oh, roho ni the spirit.
Roho ni spirit. Unajua hivyo ndo mtaona.
So hebu sema in the
Roho ni spirit, heart ni moyo.
tusema heart ni moyo.
Sasa unaona nimemchanganya huyu kijana.
Nimelearn. Na wapi na uki heartbreak msee una heartbreak roho ama moyo?
Moyo bro. Hapo sasa mimi sijui. Hapo kidogo mimi najitoa.
Na umevaa hat. Okay. Kenye nimelearn kutoka kwa story yako ni umeuza tu ice cream ama entrepreneurship, unauza vitu mob.
Vitu mob.
Na ulicheza ball, si ndio? So back then pia ulikuwa unauza ball, unauza bao.
Bado nicheza ball.
Sasa unauza ice cream.
Hizo nazo sikuwa nauza. Unaweza confirm kwa wale majagol wamekapitia.
Uliwahi. Unaweza mention more.
Na ukijana ako na mbio.
Hakuna haja.
Walai. Una expect nini? Kama anapeleka ice cream Narok.
Bro, hiyo nayo si bahatishi, nilikuwa na mbio very bad.
Man. So ulichoreanga futa completely ama?
So nakumbuka nilipata accident after ile accident katulia.
Oh, yeah, nakumbukanga.
Hiyo time nikichezea Visho 2022.
Umechezea visho.
Bro, naweza taka tuongelee hii story kwanza ya hii story za boli ya mtaa. So after hiyo nini accident ya hiyo game. Wase walikaa waka support ama?
Lakini yangu ikuwa grao. Yangu ilikuwa road accident.
Iza.
Ilikuwa road accident, lakini wase wali come through. You know, wase wali come through.
Lakini unaweza unaona bole ya mtaa, inataka roho. Ama moyo, oh, inataka roho.
Passion. Yaani wewe cheza tu na passion tu.
Si haitaki roho. Boli ya mtaani wewe upende ile kitu.
Ujue hiyo ni platform ukae hapo ukione labda uonekane, si ndio?
Hatuchezangi bola ati tuende mahali by the way.
Sad story. Hiyo ni ukweli.
Hata uliza Ones, Ones hakuwa anacheza bola aende mahali. Alikuwa anacheza juu anapenda hii ball.
Aki wala, hiyo ni ukweli.
Unacheki? Juu unapata tulikuwa tunaendanga grao mzee. Like unahepa, unajua hiyo time mzazi anataka ukaa hapo uoshe vyombo sijui nini. So hiyo ni saa tu.
Kazi za light skin.
Huyu kijana kuna venye sasa.
Huyu kijana kana baba.
Si ndio?
Unajua at least ule umekuja umenisaidia uniingilia ndevu. So ndevu zako ni kaa onyi.
Sasa hapo kwa ndevu sasa ndio tuendelee na story ya ball.
Hapo leo ni nini?
Uko na ndevu ndugu yangu?
Kwani uko na kitu hapo? Hauna?
Uko na ndevu?
Nini?
We, leo na umeniweza la.
Ziko wapi?
Wala.
Ni venye ziko wapi?
We, nimenyoa.
Ati umenyoa? Kwani baba wako ananyoaga hivi ni?
Si unajua walikuwa Father's Day.
Mi bro, kama kuna kitu inaweza fanyika nipate tu zimenyolewa chini zote.
So, hii ball tulikuwa tunacheza juu tunaipenda. Unapata saa tu unahepa unaisha grao. Unaamua unashinda huko hadi jioni. Utarudi kwenyu saa 1 ama 6:30 hapo ndo unarudi mtaa.
Wala.
Wewe unarudi tu ukijua paro anaenda kukutandika mbaya. So tuligrow hivyo tukipenda hii ball hiyo design. Hiyo time wajua mascot kufika hii grassroots level ilikuwa noma.
Ni noma.
Alafu pia ina depend mtaa yenu ni gani. Wajua kuna ile mtaa tangu kitambo ilitoanga maplayer.
Inatambulika.
So kama kuna mascot watakam, hiyo ndio mtaa ya kwanza watavisit.
Kweli.
Wacheki. Alafu pia ina depend na coach wenyu ako exposed design gani. Exposure pia ni muhimu sana kwa history.
Connection zake, network zake.
Sili na swali moja. Ni player mgani ametoka Emba?
Player ametoka Emba.
Juu mimi huonaga mostly Watch Kibangu. Ile ya Bangu.
Bangu Madu.
Huko ndo wasi wametoka na Madu na hapa hivi na kina hapa ya Marish.
Na Lakisama.
Hapa Marshe.
Bro, ni Emba tu ni nani mzee? Tunaweza sema like umse nimecheza naye ball, umse tumekuaga na yeye.
Huyu ni one of our own.
Ni msee mgani?
Labda tuseme Kenya One Lamek. Si alicheza cheza FC.
Okay, acha tuseme FC yeye. Wataka kukaa for long. But acha
Aka hapo long.
Ni wa kuhesabika, si wengi.
tuseme yeye. Si wengi. So inatuonyesha nini?
So inatuonyesha hapo kuna shida juu.
So inatuonyesha kuna shida. Na pale hivi
Ni mascouts hawakuwa invited ama ni macoach wetu hawadigini?
makocha wetu pia unajua like hawana hiyo exposure sana, hivyo ndio naweza sema, sababu unapata coach kama angekuwa na hiyo exposure angekuwa na hiyo connection. Unacheki? Na connection ndo everything sahi in the world we are living in, no?
Kweli kweli.
So angekuwa na hiyo connection pale juu, anaweza ambia tu, anaweza kubonga tu na coach wa hizo timu za juu. Niko na maplayer pale hivi, unaweza kuja unichukulie hata player. Na hapo hivyo ndio utapata scout ametumwa ndio cheki player fulani. Unacheki? Hiyo design. Lakini unapata makochi wetu pia mambo yao
Ni after game, patane zoezi.
after game pia yeye unajua ako na life ya kuishi pale nje.
Mi naweza sema pia kuna tuseme Q Dynasty, unaona? Mi nimecheza kama tuseme 5 years hapa Emba. Unapata huko Chare mwenye alikuwa na coach team X. Bado tu ndo ana coach hiyo team. Na bado ako na the same qualifications zile CAF, kama ni CAF D ama CAF C, ako tu pale. Yeye mwenyewe haja grow. So kuna ni ngumu sana kwa hiyo team kutambulika.
Lakini pia unajua mi siwezi naweza watetea hapo hivyo pande ya kugrow, sababu hii story inataka do. Unapata at the moment FKF haisupport vitu kama hizo. Ni wewe utoe do yako kwa mfuko, uende ujilipie. Na hizi vitu ni expensive by the way. Hebu niambie, piga hesabu, uko na familia ya kulisha. Hauna a well stable job, unacheki. Fee inakungoja. Alafu na bado unataka kutoa do kwa mfuko uende ongeze masomo ya ball.
Kwanza sasa nimeona ya UEFA wameongeza, FKF wameongeza hii ya sijui CAF qualification. Sasa ni 30, ilikuwa 15K, sasa ni ka 30.
Hebu niambie.
Alafu ukose job.
Sasa hiyo mtu amefukuzwa fee na bado rent inakungoja bro.
Alafu team inasema ufanye for exposure.
Alafu saa zingine upata ama coach, the same same coaches ndio wana support team. Tuseme kama jezi, jua zina donors, Ferrari.
Ferrari.
Kwanza Ferrari bro.
So unajua inakuwa ngumu. Cause nakumbuka kama tukiwa under 12 tukicheza pale Cyprus. Coach wetu alikuwa anaitwa Coach Kolo. Huyo coach mazee alikuwa anatusupport.
Bana.
Unapata ndio umetoka home kwa Kidale nini. But utapata after game anawabuyia maziwa na mkate.
Anachezea.
By the way ilikuwanga tu alikuwa anapenda kubuyia nini maplayer maziwa na mkate.
Bro, umenikumbusha mbali.
Big up Coach Kolo mazee.
Kolo alinifunza ball bro. Sikuwa juanga ball ati kutuliza zi. Umse bana.
Alikuwa anaitwa Shundu.
Na nakumbuka zile majezi za manduli.
Unasema nini bana?
Coach Kolo kuna time nilibambika na coach. Ondo coach naweza sema at least angepelekanga level ya Emba futa level fulani.
Na nakumbuka hiyo time yake ndio pia mascout walikujanga kuscout baba.
Ile hata ile unachikilia kuendaga Norway. Si mimi nilikuwaga kwa hiyo mix tukaendaga Maisa. Na story ufala bro. So tukaambiwa kila mtu ende na buti kila kitu, si unaona, na shin guard. Bro, mamangu anajua shin guard nini. Nenda nikachukua kibuyu.
Kata.
Chiki kibuyu vile inakaanga hivi nikakata hii side.
So Shin Guard ilifanya usiende Norway.
Si nilichukua.
Ulichukuliwa?
Si nilienda nikakata both sides. Sana tengeneza shin guard za miguu mbili.
Also oh.
So ile shin guard nikaikunja, unajua shin guard vile kuwa nikaikunja hivi so. Kaenda tukapiga piga. Bro, na kuna mse angejua ama hiyo ndo nimeweka kibuyu hapa kwa mguu.
Asa umepiga socks juu yake.
Sasa nimeikaza sasa kuna mse anaweza notice. Lakini man, kumbe bro ile hiyo nini? Hiyo selection wasi walikuwa washatoanga do. Si tulikuwa
Zingine zilikuwa hivyo.
Hizo selection zinakuwaga hivyo.
tunaenda kazi bure kumbe mzee.
Ni kama pia nikienda,
Unapata hata zingine zikuwa mtu anapiga tu hesabu venye akienda huko atarudi. Analipa do. Kama uko na do una invest. Wewe sasa unaenda kaa technical. So ukishafika hapo wewe sasa jipange.
Manze karibu manze.
nakumbuka pia 2022 nikienda trials za Mount Kenya. Zilikuwa pale hivi Jerry. Bro, tumeenda trials wiki mzima. Tulikuwa tunaenda nini 6 kupate grau. Usha warm, usha change.
6:30 kocha ashaanza mambo yake. Piga trials wiki mzima. So ni saa 2 selection.
Selection.
Sasa time ya selection mzee, unaanza swali inakuwaga tu pale hivi yenye inakuwaga obvious. Umetumwa na nani?
Umeletwa na nani?
Oh, hiyo ndo swali huaga.
Wewe umetumwa na nani?
Ndo wajue vile watakuhandle.
Ndio wajue vile watakuhandle. Juu unajua pale hivi kuna makocha wanakuwaga wampigia simu, nimetuma player fulani, unichukulie huyo player. Ndio hiyo ndio connection sana bonga about, unacheki. Juu unapata makocha pale juu wanadealing hivyo. Kani nilikuokolea player fulani mahali, pia wewe siku moja utarudisha mkono.
Utaniokolea.
So nauliza umetumwa na nani? Mi kuulizwa hivyo niliambia, mazee mi nimejile. Nachezea timu gani? Nachezea Vision FC. Level Division 2. Naambiwa simama hapa. Pia wengine wanafanyiwa hivyo. Sasa baadaye unakuja unaambiwa tunataka maplayer 20. Pata mmehesabiwa mko karibu 25 hapo.
So mnachujwa na connection.
Sasa ni connection na bonga. Unaweza kuambiwa kijana wewe ni mdeadly, lakini this time hatakuchukua. Jaribu next time.
Sasa wamekuweka hapo, umepiga lap, umepiga 11 aside.
Manze jo, kumbe wanajua wewe unarudi tu mtaa.
Na umekuwa ukitumia Ferrari wiki mzima mzee, unafika huko mapema.
Man.
So Coach Nando alikujanga akanikuta after saa nimechuja, akaniambia kijana ni mdeadly. Unajua saa yeye alikuwa ameitwa akuje tu asaidie coach wa Mount Kenya selection nini. Alikuwa hapo wiki mzima by the way. Akaniambia kijana unajua ball, lakini sasa ingekuwa ni mimi niko kwa hiyo position singekuacha. But kwa saa hii utafanya tu vile kocha amesema, lakini usiweke kichwa chini, unacheki. Football ya Kenya inakuwaga hivyo.
Yaani hivyo.
Football ya Kenya inakuwaga hivyo.
I think ndo maana hatuendi mbali.
And I feel hiyo ndio inafanya
I think ndo maana hatuendi mbali. Ndo maana hatuendi mbali.
mi I feel hii ndio kitu inafanya bro, unajua nilipatana na baba bro.
Baba siku hizi anakaa amechizi bana.
Boys alikuwa anachukua ball msi hadi unajiambia huyu jamaa.
Hiyo kitu inaniumanga by then nikipata baba siku hizi amechizi like
As in
okay, siwezi sema amechizi ile completely, lakini naweza
Ni watu wengi wako kwa opposition wala.
sana.
sema kuna vile hiyo nini ilimuaffectingi.
Nini?
Hiyo story na ball kutokuchukuliwa.
Juu boys ako sawa.
Mbona kuchukuliwa?
Nini hakuna kitu alikuwa anakosa bro.
Ilikuwanga story ya coach alikataa naye.
Ah. Kocha alimuunia karibu.
Unajua player akichukuliwa kuna zile demands zenye unapata coach
Bonuses.
Anadai.
anaitisha. So unapata coach vitu aliitisha, wale walimwambia kwa hii masaa unajua pia ama scout wanakuwaga mabroke.
Ndio.
Kwa hiyo masaa hatuwezi kupea hizo vitu, na kama unaona haiwezi weka na player wako. Cheki. Upata pia mascout wanakuwaga mabroka ile design pia wanataka wachukue player ikifika pale hivi juu, unajua kuna zile benefits zukuwa in case kama tuseme huyu player aende nje.
Signing bonus hizo. Hizo.
Na zukuanga zina come down mpaka mahali ametoka, ile academy ametoka.
Natoka.
So unapata tuseme huyu msee aenda ajiandikishe ndio tuseme manager huyu player ama agent. Yeye ndiye atakuwa na benefit. Unaona? So ndio maana unapata saa zingine wakifika hapo hivi chini wanakaza. Tuseme mkitisha, tuseme kama tuseme mmepeana player, mwambie hiyo timu buy hata kama ni jezi pair mbili ama nini ana ball. Pata wanakuara. So hiyo ndio kitu ilihappeningi baba hakuenda. Na huyu boys alikuwa mdeadly mbaya.
Buda.
Alikuwa mdeadly mbaya.
Azina alikuwa kishikanga hivi hadi watch area ilikuwa hata mawazo ilikuwa shajua baba baba. And then hii ndio kitu nakam kufeel macoach na ma scout pia hiyo kukua juu na demand zao zinafanya mavijana wanaingilia crime.
Kweli kweli.
Ndio ni mavijana wangapi wamemadwa bro? Tulikuwa cheza nao ball saipu.
Wengi.
Wengi.
Nakumbuka kwanza Kolo, ule defender.
Alafu
Kijana alikuwa mdeadly bana.
Alimadwa.
Juu ya crime.
man.
I think hiyo ni statistic fit yenye mmepeana ya story ya Emba. Hata magavana, ma MP wakiwatch show.
Hiyo ni kitu wanafaa pia wa put into their manifesto, si ndio?
Juu ni area tumegrow tukiwa since watu hii from under 12.
Kweli.
Juu hizi si timu za ushago manze. Hizi nafasi za wachezaji juu.
Bro, una
Juu hizi timu zikienda collectively, zikienda tona kama Sakaja, so unaona CHI inafika mahali.
Saipusi imebeba juzi.
Saipu imebeba
Imebeba
Wasi wakuja wa
juzi, like
juzi.
select wachezaji.
inamaanisha wachezaji ni wazuri, si ati ni wabaya, ni venye hakuna ile opportunities zenye zinapewa to various places. Na ingekuwa kuna kaa players wawili watatu wenye wametoka hapo, wangekuja wavute wale wengine.
Kweli kweli. Kama ile design nani alifanya Austin Odhiambo. Uliona after zile game za CHAN, after amescoutiwa, uliona alipeleka wadhamini mtaa yao baba.
Baba dogo.
Hivyo ndio nataka.
Hata kulikuwa na rumors hiyo ground ilikuwa inafaa itengenezwe. But so nataka kuniambia
Ilikuwa inagrabiwa grao.
so nataka kuniambia kitu kama hiyo ikihappen, obvious, tuseme sahii Austin si anacheza nje ya Kenya.
True, true.
Ile timu yenye anachezea inaweza taka kujua u player ametoka wapi. Inaweza taka kujua mpaka mtaa yake. Na by so doing, pata wakikam kuna maplayer wawili watatu wata benefit. Unaona?
Sasa hivyo ndo nasema, unajua inakuwaga tu hivyo, ukivuta huyu anavuta huyu mwingine, hivyo tu mdogo mdogo, kila mtu ako pale juu.
Lakini pia igava at some point, vitu kama hizi pia hawazipeangi priority.
Wanatufail.
Hawazipeangi priority sababu ukiangalia kama juzi Makongeni ilibomolewa.
Kweli.
Na kuna grau big sana ilikuwanga hapo hivyo.
Ijengwe nini?
Kwanza hiyo grow ilienda to waste.
Ilikuwa grao yetu juu.
Ile, ilikulwa. Na unapata player kama Alpha Onyango alitoka hapo.
Alitoka hapo. Bwire ni wa hapo.
Bwire ni wa huko. Sasa hebu niambie vitu kama hizo zikihappen. Nadhani after hapo kuna wasee hiyo grau ilikuwa na wakipinge busy. After hapo unataka kuniambia ni wasee wangapi wataendea up in crime, watafanya shughuli zingine hata hazitawasaidia kwa life.
Hana shughuli, hana form. Kweli. Juu pia grao pia hata hizo ice cream, si grao ziutembeza.
Ukileta grao hiyo ni market, hiyo ni market.
Zinatoka mingi grao, zinazungushwa hapo hivyo.
Juu kuna wasee walikuwa,
Juu mi hufurahi sana nikiona mayuto wakitembeza njugu, hizo like zio ni bamba sana.
Hizo ma snacks tu.
Juu umeleta wasee pamoja.
Hebu before tutoke kwa hiyo point, do you feel msi anaweza okolea tuseme area kaa Emba na area ingine ni hii management ya FKF kuleta ma scouts? Before tufike huko juu, nani anafaa kwanza kuokolea wasee ya area fulani?
Inaweza
Si ni management ya FKF? Si inawajua? Si inakujua huko county, sub county?
Wasee wanaweza okolea pakubwa.
Hao ndo wanaweza okolea.
But so unapata pia wasee wakiingia pale, vitu kama hizo haziko kwa akili zao.
Thank you, yeah.
Pata kitu kwa akili yao ni vile atakula.
Ndio hiyo sasa.
Atarudisha do ya campaign.
Vile atakula. Hiyo ndio kitu iko kwa akili zao.
True story, John.
Alafu pia unapata mtaa kama Emba, kuna hizo football bodies unapata ati ndio zinasimamia football ya tuseme kama Embakasi South. Pata wasee wako pale hivi, pia wao wanataka wakule.
Ni ma millennials. Ni ma millennials.
Wacheki, pia wao wanataka wakule. Like as much as ati utapata wame hide behind at ku support football, wa support football. Wanaweza support football 20% lakini 80% ni yao.
Yeah.
Kweli.
So pata vitu kama hizo zina frustrate ma team.
Zina frustrate wachezaji pia.
Na unajua the moment ime frustrate team ni hao ma player imesema.
Juu hakunanga ile bridge ya like unasema nimecheza bola hapa najua nitaenda hapa na hapa. Like ina happening abrupt. Unapata hata ule fala mwenye hajui control ball ndio ako Premier League.
Alikuwa ni si.
Walai. Hadi unajiambia
Zinakuwa hivyo.
Mpaka unashinda huyu msee alifikaje hapa?
ningekuwa ile namba mzee, ningecheza kuliko ule mzee.
Washinda huyu msee alifikaje hapa?
Ganji.
Hivyo tu. Ni do ndo inabonga. Lakini unajua siku moja do itaacha kubonga, si ndio?
Dosa ndio inabonga.
Unajua kwa nini iko hivyo? Bro, mbona mimi niliacha ball?
Lakini sidhani kama kuna siku do itaacha kubonga.
Example poa tu. No,
Lakini unajua sasa World Cup iko sawa, do ibongi.
Haiwezi acha kubonga. Do ndo.
Huko ni talent. Argentina inaenda kubeba World Cup.
So kuna hiyo point umeleta,
Si ndio? Gani? Point gani?
Hiyo hatuwezi ongelea ati Argentina kubeba World Cup nini.
Argentina ina
Yeah, nimeacha ball. Oh yeah, so unachiki msee kama mimi mbona niliacha ball?
mbona?
Hata unaweza pata okay, naweza sema mimi najua nilikuwanga mdeadly, Sili alikuwanga mdeadly. But opportunity ya business wise ikakam. Mimi nikapata maybe job.
Kweli, kweli, kweli.
Nikaona hii kazi ilikuwanga ni
Better than
Makofi na asanti.
kesho asante jo Nis umecheza fi.
Ni hivyo. Then nipate si unaona.
Na kukuwa famous mtaa.
So nipate shughuli nyingine ama ni ngumu.
Kwanza boli ya umtaa ni ngumu.
Then nipate shughuli nyingine kando.
Juu kuna pia watu wakutakia.
Nini itafanyika?
Wewe unapata shughuli yako kuwepea chakula mzee.
Sina hepa. Mimi sasa msheni wana huko hivyo.
Ah, inabidi. Na inabidi.
Sikujangi. Yeah, so
Unakumbuka pia tukienda lakini hii ball pia imetupeleka peleka mahali mzee.
ile Shamahoho ulikuanga?
Ah, Shamagoa sikuenda.
Ili tuliendaga na Kolo.
Boli kupeleka Shamahoho.
Mzee, nimeenda hadi Western Camp bana.
Lakini ni ile academy fulani tuliendanga Triva.
Khwisero.
Ulikuwa? Tukienda na Kenya One.
Mostly nyinyi mlikuwa, mimi nilikuwa shule.
Ile fantasy.
Nilikuwa shule bro.
Ulikuwa chuo.
Nilikuwa vitu mob zilinipita walai.
But mi husema ball pia ni therapy mzee.
Amepitia
Lakini ni
Ball ni
tunaenda huko.
therapy.
therapy jo.
Biggest therapy.
Juu manze unapitia hizo mambo unapitia jioni ukienda pale ground unatoa tu hizo ni kaa gym yani.
Kweli.
Hebu ngojeni before tumalize. Guys, do you feel bro, uliwatch vita ya Gashau na feel?
Buda.
Niliona tu hizo ma reels. Jamaa alijichocha sana pia.
Teki, okay, to be honest, watu huenda, okay, ni sawa, hawaendi wapigane, but huendaga gym kudu.
Ni kuongeza mass.
Anyway,
Hivyo ndio naweza sema.
Display ni kama ni display tu yani.
Gym unaenda kuongeza mass.
iko tu sawa.
Na maybe ku keep fit, unajua?
But unajua kuna ule ana train for power pia.
Alafu unajua zoezi ya ukiwa gym si intense kama boxing.
Na boxing ni tofauti.
Mzee, boxing ni intense.
Kweli.
Bro,
Si ungeambia Gachau mapema jo.
boxing ni intense.
Si unajua shida nini bro?
Unajua pia.
Ni kuroroa mingi alafu.
Ni kuroroa mingi. Ule una kitu alifanywa.
Mi nilifurahi venye alipigwa jo.
Ni kama Arrow Boy.
Hiyo ndio nilikuwa nataka apigwe kwanza.
Ule una Arrow Boy. Arrow Boy pale hivi mali wanaenda kupimanga weight ni nini?
Piga na mayai.
Naambia ati uko na ule na nadu.
Alidu nini?
But hiyo si fiti.
Ai, si alipiga Shakib na nini na mayai.
Shakib. Mayai mzee.
Alafu mpaka kampiga 9.
Nadhani hiyo ni showbiz tu. Showbiz. Niliona hadi nani walitoa cabbage.
But hiyo showbiz, lakini sasa kwa ring alafu.
Sasa ndio hiyo.
No boy tu ame maintain tu.
Boys ali maintain tu.
Ana hata mambo ama nini.
Kama Gachau alikuwa amepanga ati hiyo belt anapeleka after party BND, ilingojewa.
Oh, nakumbuka.
Ilibidi Phil ndio apeleke.
Kwa ring alitolewa na nini?
Machela.
Alafu.
Machela mzee.
Ni mbaya mtu wangu.
But ili nilifunza kitu moja. Manze, acha kuyap sana. Acha kuyap sana. Yap na matendo.
But unajua hiyo showbiz huko hivyo.
Mimi na kitu nusema.
But yenyewe yu agayo.
Ndio hiyo bamba.
Mi pia kitu nusema, nachiki story na vita. Vita inaga mwenyewe bro.
Hainaga.
Ni venye umeamua.
Hadi unaweza dhani wewe ni mdeadly, siku yako sasa inakufikia.
Alafu na timing yako pia.
Lakini bro, mimi siwezi pigwa na light skin. Hiyo nayo nakuwa walai.
Unapigwa bro.
Kuna watu wawili light skin na Mkisii.
Unapigwa hadi unakimbia.
Ah, haiwezi.
Unapigwa hadi ukimbie ndugu yangu.
Haiwezi.
Unapigwa hadi ukimbie.
Street, street, street. Ai, je, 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 je.
Kienyeji.
Inarushwa kurushwa.
Ai. Hatu ngoja upange mambo yako. Wapigwa kienyeji tu hapo.
Kumbe wasi ukatikiwa na hewa.
Buda gas.
Guy. Boli katika zikakanikani mandovu kwanza
Alafu unajua boxer.
Kwanza
zinahema.
Boxer yeye kama kuna kitu utafutanga sana ni gas.
imagine ufike round 12.
Mzee walai gasi iliisha.
Ushaienda enda tu time moja, tafuta tu time uende upige hiyo punching bag.
Ni heavy.
Ujitime tu 5 minutes peke yake.
Non-stop.
Utamaliza.
Non-stop.
Hautamaliza.
Wala.
5 hata ni mingi, hata 3.
Utamaliza.
Ai, 5 na
Jio gas. Hiyo kitu nataka gas.
oh, lazima hiyo bagi isonge.
Ujaina hizi VR za hizi mamall ya boxing. Unajua unapiga hewa lakini bado unachoka.
Si ndio? Mbaya.
Unapiga tu hewa bado kama hapo Imara Mall kuna moja. Enda tu siku moja uvae hizo mashades uwekewe hapa mtu umuone hapa.
Hizo majab.
Uanze kumpiga hivi. Utakuwa unapiga hewa na unachoka.
No, man, no.
Mbaya.
We.
So gym mtu asikuchocha ati juu unaendanga gym ati unaweza piga na kwa ring ya boxing. Angori.
Vita ya mtaa usilete kwa nini?
Vita mtaa wewe piganaga mtaa. Hiyo ni street fight. Unajua street fight unaweza pigana na anything na ushinde. Unajua
Yeah, true.
Na Phil na Mbavu na Majembe nani anaweza kuwa
kama
Nani?
mwingine? Phil na Majembe.
Hey, bro, unajua hata kuna kitu moja nilikwambiaga. Si u categorize wangu na weight. Weight. Unachiki Phil haizi pigana na Majembe. So wanaangalianga weight ya Majembe inatoshana na
Kuna hizo lightweight, kuna featherweight na kuna heavyweight.
But unajua like hii vurugu wame hizo rules hawaeki. Kama hii, kama Mbavu na Majembe.
Ziko.
Nini ilihappen?
Mbavu alikuwa na kiji ngapi?
Ina depend na kgs.
Inadepend na kgs bro.
Oh, alikuwa amemwacha I think na moja mbili.
Ati moja.
Inadepend na
Hakuwa amemwacha sana.
Azi, alikuwa amemwacha.
kgs. Ah, zi. Usione ati juu mtu amebulge ni kama ati ako na kg mingi.
Hiyo tuweke dhao alafu tu Google after this.
KG inakuwaga mifupa bro.
Eh?
KG ina depend na mifupa zako.
True. Unaweza pata msee ni mslender akisimama hapo hivyo.
Na mifupa zake ni mzito.
Ai.
Iko on. Iko on. Umesema tusiongee story ya Messi.
Ah, Messi.
Hautambui Messi?
Sitambui Messi bro.
I mean Team France though.
Ai, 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 ai. Na Wakenya wengi nasikia wanasema France. Hii France iliwapea nini? Ni ama iko na Waafrika.
Ah, unajua tuko iko na Afrika wenzetu bro.
Iko na Waafrika.
Ah.
Lakini wacha Messi achukue amalizane na hii.
Haina mambo. Kani utampea ni sawa.
Ashaanza na hat-trick. Eh?
Na EPL wewe ni wa?
Kani utampea ni sawa.
EPL.
Nilitaka sasa hapo.
Naka?
We, timu gani? Ipi?
Hebu guess.
Man U.
Shukran.
Manchester United. Manchester United.
Shukran.
Umeona fixture yetu? Arsenal wanafaa hizo, unaona zile fixture?
Ah, ile feature ni rahisi.
Wanafaa tu tuweke Arsenal from day 1 hadi day 38.
Bro, acha nikwambie kitu, wachikisho kutoka tuanzage. I think tumepiga mwaka na sijaipatanga fan wa Arsenal na mimi ni fan wa Arsenal.
Si ma millennials wako kwa nyumba.
Bro.
Ni wale wanapigwa viboko na masupervisor.
Ojo Man U
Uliona hiyo video?
Bas, bas. Tandikwa bro.
na unajua bado next season tunaweza beba.
Unatania.
Lakini sasa wewe nini ilifanya support Arsenal? Na ulianzia wapi?
Ilianza nikiwa mtu hii bro.
Huh?
Watch zile time za kina nani? Hey. Achini. Kwanza unajua bado sisi tumebeba cup. Mwisho umebeba lini?
Inside the Champions League.
Bro, tunaongelea.
Inside the Champions League.
Mbona unatoka kwa topic?
Inside the Champions League.
Si ndio? Acha kutoka.
Kwani wewe mweza mwisho mmebeba? Sio ni hata yenyu ni history bro.
Mwisho mmebeba lini cup? Yeah, lakini timu gani imebeba recently?
Ni history. As long as unachiki kitu imehappen jana ni history. Wewe kuambiwa na huyu mtoi happy Father's Day ni
Oh,
Hiyo ni historia hiyo.
history sahi.
sitawahi sahau. By this stage
So history unatuambia hapa pia ni historia.
22 years after 22 years.
Mulibeba.
But the world was happy.
Ah, world gani?
Only
World gani
VAR
ilibambika.
ndugu yangu?
iliwasaidia.
World gani?
Champions League mbona mkusaidiwa na VAR?
Lakini bro, hiyo game ya champion tungebeba. Ongea tu kweli.
Nini ingefanyika?
Anataka tu
Ungebeba aje? Mngebeba aje sikuelewi.
Mngebebaje?
bro, tulikuwa tunawatch game na wewe.
So mngebeba
Alafu
Chances ngapi
aje tunawatch na wewe?
mngebebaje?
tulilose?
Yeah?
Chance gani ulilose chance gani waje?
Chance gani bro? Mnacheza mmeka basi huko kwa 18 yenyu, mnabebaje?
Kuanzia dakika ya 6.
Hata referee akitaka kuwapatia pena, atabeba ball kutoka 18 yenyu apeleke kwa 18 opponent. Bro, what are you saying?
Chance gani hiyo?
Hakuna chance bro tulikuwa nayo.
Chance gani?
Chance mlipa, chance walipata ni ile.
Mlikuwa na 26% ball possession. Chance gani? Hiyo 26% ni inaweza.
Okay, possession nani walikuwa juu?
Ah, mimi nauliza, ukiwa na ball
Siwezi kataa.
Unasema possession ni ile ya kuanza.
possession ya 26%, hata kwa box ya opponent umefika kweli? Hiyo ni ile nyuma opponent wanachapa chapa hivyo kidogo una lose
Cheki saa.
Throw ball.
throw ball. Hiyo ndio inawapatia bro.
Chance mlipata ni chance ya kuwatch tu game. Hakuna chance nyingine mnasema.
Akiona ni saa, ni saa tu, ni saa tu.
Ni mbaya.
Watu wa watch World Cup. Hizi World Cup nazo masaa zimewekwa jo.
Hazina bamba. No, walai.
We. Unajua ukiamka tu kunyora hivi jua kuna game inaendelea.
Kwanza unacheki scores ziko ngapi?
Bas. Na usirudi kulala.
Usirudi kulala, kuna Ankara Messi, Ankara Messi.
Wewe ingia tu watch game.
Hey, go.
Ati game ya nini ulikuwa unasema uamsho saa ngapi watch? Hebu tuambie.
Hiyo game iliniboa live. Mimi nilikuwa nisha set hadi alarm jo.
Unajua sasa hizi game pia nimesikia watu wako na advantage ya kuziwatch sana ni watu wanaishi Thika Road.
Kwa nini? Oh, anaamka mapema kiana jo.
Ati saa 10 ako kwa gari, lakini anaendelea tu kuwatch game
Wanazianziaga tu kwa ndani.
Duka leo kuna jamaa anatoka, by the way anatoka Thika, yeye anatoka Makongeni.
hapa.
Anaambia watch game ya Egypt. Namwambia kulikuwa na game ya Egypt saa ngapi? Ati saa hii asubuhi ndio imeisha. Namwambia umeona hiyo, umeona hiyo, umeona hiyo, umeona hiyo, hiyo Mo Salah.
Mo Salah.
Nashindwa ni kwani
Ama sasa hivi kuna wase kitu hawakosi wakienda mboka ni chaja. Ai.
Simu inaisha.
Unasema Christopher inasaidia watu wengi.
Mbaya. Kwanza ndio inaniokolea mzee.
Wasi mnunue tu DStv.
Hiyo si ni game tu.
Everything can wait.
Nini? Yeah, everything can wait too. Yeah.
Wagwan wadau. Manze wacha tupige tufunge show. Manze still tume appreciate sana.
Hadi mimi na
Sana sana man.
Tume appreciate sana.
appreciate mazee.
Tunajua sasa venye umekaa show hivi. Tutafika 100,000 na tupatiwe silver button.
Amen. God willing
Na wewe
Kweli kweli.
manze.
utakuwa hapo manze. Tuko na silver na silver button.
Zote wote wawili. Na ishike.
Si ndio?
Ipo siku.
Silver ashike silver.
Ipo siku silver na silver.
Ipo siku.
Silver na silver.
Nayo nayo, si ndio?
Kweli.
Sili, mimi nimeenjoy.
Hadi mimi nimebambika mazee.
Nimekutafuta sana, yenyewe ni businessman. Potea, lakini leo ukapata time. Bro, unajua ku keep time.
Nimekuwa busy, nimekuwa busy mbaya.
Time is money.
Mimi si Mwafrika.
Time is money.
Huyo jamaa hajui time ya Mwafrika walai.
Mimi si Mwafrika. Nilifika hapa ilikuwa 3:20.
Walai.
Hey!
Nimeka mna bike kutoka mtaa hadi hapa.
Jamaa keep time. Wacha tunafanyanga hivyo, tunapatanga mbogi ingine ukiambia exact 11.
Kuja 12.
Kuna mse bado ako tao.
Wala. Ah.
Ilikuwa episode 32 bado ako tao.
Hii masaa.
Kuna episode.
Bado ako saa hii ako tao. Bado tunamngoja. Kuna episode.
Lakini pia nyinyi ni patient bro. Hata kama jo
Bado tunamngoja hadi wa leo.
hajatoka tao.
Bado hajatoka tao. Ukimpigia sasa ako tao.
Ni mbaya, ni mbaya.
Wallahi, afiki.
Ambia machaji kitu hapo hivyo tukifunga show.
Bana.
Tupende Mungu.
Nayo nayo.
Tupende Mungu.
Bro, ama kuna kitu mi appreciate.
Hiyo najua imeendeaga shao.
Mi kitu appreciate ni boys anajua God.
Tupende Mungu mazee. Unajua inaweza kuwa ni story tu nasikianga wasee wakisema, but do not wait until you learn it the hard way.
Kweli
Kweli baba.
We kutoka kejani urudi jioni si guarantee, ni grace na favor ya God.
ni grace.
Sababu back in 2022 nikipata accident, nilitoka tu kejani tuseme 10, in 20 minutes time nilikuwa nishavunjika, na nilikuwa napigia hesabu mimi natoka alafu ndarudi.
Tarudi.
In 20 minutes time, hiyo period nimetoka tu 20 minutes, mguu imevunjika.
Ilikupatia realization nyingine deadly.
Chiki mguu iko hivi, ilivunjike, naangalia mguu yangu inakaa hivi bro.
Naam.
Hapo hivyo ndo nilijiunga. Alafu nikakaa, ilikuwa 1.5 days
Was it a car accident ama bike?
bila operation. Sasa hiyo nimepelekwa OC, kwanza nilipelekwa Mbagathi, nikawekwa kwa corridor mzee. Nikakaa hapo hivyo
1.5 days.
bila operation.
Kama iko hivi.
Ni ile tu wase wa ambulance wenye walinichukua, waliweka straight alafu wakaifungia mambao.
Wali oh yeah.
Unajua inakuanga first aid ya kwanza. Alafu ilikuwa ina bleed mbaya sana.
Isa. Ili bike.
Ilikuwanga tu bike. Tuligongwa na Nissan kutoka nyuma.
Ah, yeah.
Mombasa Road.
Hizi msee, we.
Yuko genje walai. You never know.
So wazee, God ni wa muhimu kwa life ya kila msee.
Kabisa man.
Every moment una live, una appreciate. Alafu kitu kingine nimekuja kulearn ati health yako ni ya muhimu sana. Your health ni ya muhimu. If there is anything in this world enye hata kama Elon Musk leo, yes ndio tunajua ni dosi, lakini leo ama kesho tuambue Elon Musk ako bankrupt, hana shit, ni health yake.
Wala.
Anybody can do anything and regain health yake back.
Kweli.
Acheki.
Kweli.
So take care of your health. Siku hizi hizi hosi ziko kwa biz.
True man.
Ziko kwa biz. Alafu kitu ya mwisho ni take care of your mental health.
Very important.
Kwanza ni men's mental health month.
Mental health. Kweli. Very important.
Maze, take care of our mental health. Juu kama yuko stable hapa, sidhani kama kuna shit ingine ya maana utaendeleza kwa life. Hapo ndo utapata msee anaamuka, anashinda tu hapo, jamaa afeel kukula, afeel kuongea. Juu hayuko stable hapo juu.
Haiko sawa.
Alafu pia mi naweza sema kila mtu anajua design hu deal na vitu zinamsumbua.
Kweli.
Wakati unasumbuliwa kwa akili unajua vile una deal na mambo yako. Mi siwezi kuambia ati ushare na mtu. Mi siwezi kuambia hivyo. Juu mimi my own way of kudeal na hizo vitu, mi unaweza pata siambiangi mtu. Mi hu deal nazo kivyangu. Kwa unaweza deal nazo kivyako uko strong hiyo design, well and good, pambana hiyo design.
Kweli.
Lakini kama wewe una feel unaweza ambia msee, share.
Sure.
Unacheki?
Kweli.
Lakini kama unasikia yuko fiti, una feel unaweza share, we share.
Kweli.
Lakini kama unasikia yuko fiti unaweza pambana kivyako, do your thing mazee.
Pambana.
Kabisa man. So anyway, sili mimi nimebambika. Kutokana na story yako ya ice cream ukafungishwa job. Nimefeel like hata ukipigwa mawe mara ngapi, unajua nusikianga ile mti mzuri, matunda mzuri ndio inapigangwa mawe.
Rise, rise. Kweli, kweli.
Ndio inakuattack.
Kweli, kweli.
Yeah, so unaweza pata hiyo place umeenda sasa ndo sasa inakam kupick, si ndio?
Kweli.
So and then Hiyo inakushoaje? Never give up.
Kweli.
Msee, 400 in a span of sijui
True. So imagine hiyo shop ilikuwa ndogo, ilikula 400.
Sasa ingine ni big.
saa ingine niko juu itakuwa extra.
Hii ingine ni karibu triple ya hiyo.
Nafaa nitembee na fame hii weekend.
So no, tutakam. Wallahi tutakam.
Karibu jo, karibu.
Cheki. Umesema mastermind, tutaweka location hapo hivi pia si wajue.
Alafu hii shughuli mastermind stage. Hii shughuli tu ipige na best yangu. Anaitwa Don. Ni designer pia. Ndo tupige naye hii shughuli.
Nice.
So iko sawa. So hiyo inakuonyeshaje? Never give up in life. Majamaa, hata ukidunda chini, imagine amka, unaweza ifanya tena.
Kweli kweli.
Kwa hiyo amepoteza ka so 4, anaenda kupiga tena triple ya hiyo. Wewe nini unafanya usifanye hivyo, si ndio? Siku zote da.
Nayo bana.
Alafu kwa hii life pia usiwahi kosa msee mmoja mtrue kwako.
Definitely.
Kuna tu ule mbeshte mmoja mwenye ni mtrue kwako.
Very important.
Usiwahi kosa huyo msee.
So unasema wasikuwe na a big number na hakuna any help.
Numbers wachana nazo.
Si ndio?
Numbers tunataka tu ni za kura peke yake
Siri ni numbers.
Na za do.
na za do. Lakini ati sijui mabeste, hiyo ni chama, hiyo si,
Na views.
Si ndio?
hiyo ni chama.
Kweli kweli man.
Wagwan mdau. Tume appreciate jo leo tumelearn a lot na entrepreneur Silver.
Yep. Sili sili.
Kweli kweli.
Sili sili mazee. Wagwan, tukutane kwa the next episode, tuendelee kubuy merchandise, matisho.
By the way, tuko na t-shirts zetu, tuko na hoodie, tuko na merchandise zetu.
Oh, very nice.
Pia ukitaka unaweza tu reach out pale hivi social media. Ama pia unaweza visit shop yetu.
Nayo.
Karibuni sana.
Tutaweka namba ndio hii.
Q, Q, Q ice cream.
Tunasemanga Q love kwa streets.
Nice one, nice one. Nafaa mfungue podcast.
Wanasema tufungue kwanza, nimewa invite tupige podcast pale kwa shop yetu.
Tutaanza kwenda hapo.
Tupige hapo kwa shop.
Amen.
Sawa, sawa. That's a deal.
Sawa.
Alafu ice cream zitakuwa free.
So ukiwa na mimi unashtuka.
Kuna bosi bosi.
Ukiwa na mimi unashtuka kwani?
Msiogope, msiogope.
Jamani popular.
Lakini sasa utanipatia room ndio. Siwezi lamba mbele ya wanaume bana. Utaniwekea ka room.
Oh.
Jamaa kuna ujinga. Unajua kuna place tumeenda ingine ujinga sasa hivi tukiona wanaume tunashtuka tu.
So hizo ndio vako zake huyu kijana.
Azi,
Unaona aje
Ni gani hizo
naweza pata
kicha?
umeanza?
ice cream ya kukula. Like
Si unakula na kijiko bro, si.
Kuna kijiko.
sile ya kunini, si ndio?
Ameanza na nini?
Unajua mimi
Wacha.
So
ukiniambia ice cream.
Kwa hivyo wewe huwa unanunua lollipop unaenda kulambia
siku hizi ice cream zinalambwa.
Azi.
kejani solo, mali hakuna watu. Hiyo ndio vako yako, si ndio?
Azi, zi, zi.
Hata juzi hapa kulikuwa na issue fulani. Alipewa tu lollipop akaingia hivi. Sijui alienda kudo nini na. So mimi aniambie ni ameamuaje?
Boys.
Huyu kijana tu niambie ameamuaje tu.
Boys.
Producer kata show.
Kama ni show tutakuomit.
Kata show.
Tutakuomit.
Adios muchachos.
Guys, manze msubscribe, si ndio?
Manze, peace Joe, peace, peace.
Tunawapenda kwanza.
Hivyo tu.
Peace, kweli kweli.
Ni hivyo tu. Tena, tena, tena. Adios
Halo.
Wazi.
muchachos.
Tukutane tena baadaye.
Imekuwa na imesonga.